Ni mambo ya kiholela, hapana, mambo yako kwa mpango. Tayari tulitoa pesa kwa Hustler Fund, watu wanakopa pesa kidogo kidogo. Sasa awamu ya pili tumejenga soko, tumejenga hizi zingine zote, tuwapatie pesa ya kuinua wale watu wako chini. Namba ya tatu, na mimi nataka mnisikize vizuri. Namba ya tatu, sasa tumekubaliana na World Bank ya kwamba hii kuinua watu wa chini, tuko na sasa pesa bilioni 5 ya kupatia wale wafanyabiashara wa chini, wale wadogo wadogo wale. Na mujipange, kila ward tunataka wafanyabiashara wadogo wadogo 70, tuwapatie kila mmoja wao 50,000, na sio mkopo, grant, yani pesa grant, sio mkopo, ndio wainuke. Tunaelewana? Wafanyabiashara 70 kwa hii constituency yenu hii ya Lugari tuko na pesa milioni 21 ya kupatia wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hiyo kazi mimi nitakuja hapa Kakamega mwezi wa 8 9, tukuje tupatie hawa pesa hiyo, tuinue kila mtu. So this empowerment is not an haphazard temporary program. It is a program in our manifesto. How to lift those at the bottom of the pyramid through making sure that they are organized in cooperatives, they are organized in SACCOs, they are empowered to do business, and that is why we have a whole plan on how we are going to lift those of us who are at the bottom of the pyramid so that they can join the rest in growing the economy of our country. And we are going to work on it, all of us together. So, watu wa Kakamega, wacha niwachie hapo, niseme nimefurahi sana. Nimewaletea salamu kutoka mke wangu ambaye ni mtu wa pande hii, na niliona huyu nabii anaringa na bibi yake. Anasema, unaona bibi yangu yuko hapa. Nafikiri alikuwa anaona mimi sijakuja na bibi yangu, ndio alikuwa ananikejeli. Lakini si mnajua hata bibi yangu pia anatoka sehemu hii. Next time wewe nabii usicheze. Basi Kakamega mimi.